Fitness. Showtime.
Karibu mpenzi mtazamaji wa UKC TV. Leo tumepata nafasi ya kuzungumza na mke wa balozi mstaafu wa Uturuki hapa Tanzania, na atatuelezea ni kitu gani ambacho anafanya hapa Tanzania na kwa nini mpaka leo hii bado yuko Tanzania. Pia tukapata nafasi ya kuongea na Cosmas Cheka kuelekea pambano lake atakalofanya tarehe 27 jijini Dodoma, na bondia kutokea Ufilipino Alson. Asante.
Benim have a good day. My name is Yeşim. Adım Yeşim. Emekli Büyükelçi, Türk Büyükelçisi'nin eşiyim.
Anaitwa Mama Yeşim Mecho Davutoğlu, ni mke wa balozi mstaafu ambaye balozi yuko pembeni yake.
Eşim burada 8 yıl görev yaptı.
Mume wake amefanya kazi hapa miaka 8.
Mayıs ayında emekliye ayrıldı.
Mwezi wa 5 amestaafu rasmi, mwezi wa 5 mwaka huu.
Fakat biz ülkemize dönmedik.
Wakati huo huo hatujataka kurudi nchini kwetu.
Bu sitede ev kiraladık.
Katika apartment hii mnayoiona hapa ndio anapokaa sasa hivi.
Tanzanya'daki sosyal projelerime devam edebilmek için.
Ni kwa ajili ya kuendeleza miradi ambayo ipo ya kijamii hapa Tanzania, ndio maana wako hapa.
Biz Tanzanya'yı ve Tanzanyalıları çok sevdik.
Kwa ujumla Tanzania na Watanzania wanawapenda sana.
O yüzden buradan ayrılmadık.
Kwa sababu hiyo hajaweza kutengana na Tanzania.
Aşure Vakfı adı altında bir vakfım
Na wana foundation ambayo inaitwa Ashura, ambayo
ve de Aşure adı altında bir yetimhanem var.
katika hiyo Ashura Foundation ina vituo vya watoto yatima.
70 çocuk var yetimhanede.
Kuna watoto zaidi ya 70,
13 tane çalışanımız var.
kuna wafanyakazi 13.
Yetimhaneden 2 çocuğu evlat edindim.
Yetimhanede çocuk?
2 çocuğu evlat edindim. Birini koruyucu aile, birini de kendi nüfusuma geçirdim.
Yes. Katika watoto hao, miongoni mwa watoto hao wawili ni yeye mwenyewe amewachukua, anawalea. Mmoja ameshamwadapti, mwingine anamlea kama mwanae kabisa,
Koruyucu aile olanı yatılı kolejde okutuyoruz.
na wengine wanasomeshwa kwenye vyuo mbalimbali.
Bunun dışında Afrikalılara, Tanzanyalılara ne dertleri olursa derman olmaya çalışıyorum.
Ukiacha nje ya matatizo ya vituo vya watoto yatima na mengine, yeye kama mama balozi anashughulika vile vile na mambo mengine, matatizo tofauti tofauti ya Kiafrika na Kitanzania.
Hasta olanlara, su ihtiyacı olanlara,
Wagonjwa wenye shida ya visima maji, wanaotafuta kazi
iş isteyenlere sebil açıyorum.
na kufungua visima vya visima, cherehani,
Dikiş makinesi dağıtıyorum. Engellilere wheelchair,
walemavu vifaa vya kuwasaidia, kwa mfano wheelchair na vitu vingine,
protez bacak, protez kol,
na vifaa vya walemavu kwa mfano mkono na nini, vyote wanawasaidia.
sporculara forma
Kwa mfano wanafanya michezo, kuwasaidia vifaa vya michezo pamoja na jezi na vitu vingine, na vile vile magloves kwa mfano kwa watu kama maboxing,
veya eldiven veya top,
mipira
yani bu öğrenci bursu.
na vile vile scholarship kwa wanafunzi.
Yani bir insan neye ihtiyacı varsa yerine getirmeye çalışıyorum.
Kwa ujumla vitu ambavyo vinahitajika kwa watu wenyewe wanajitahidi kuwasaidia kadri wanavyoweza.
Hastaları burada kontrol yaptırıyorum.
Na wagonjwa hapa hapa Tanzania wanajitahidi kuwafanyia check up.
Ama burada dertlerine derman bulunamayacaksa, yetersizse Türkiye'ye götürüyorum.
Na kwa mfano mgonjwa akitokea hapa Tanzania anashindwa kupata matibabu stahiki, wanamfanyia transfer ya kwenda Uturuki.
Biz karşılık beklemeden iyilik yapıyoruz.
Wanafanya msaada si kwa kusubiria kitu fulani au kwa kutegemea kitu fulani, wanafanya kutokea moyoni.
Biz Afrika'nın madenine, arazisine, tarlasına değil,
Sisi hatuko Afrika kwa sababu ya madini yao, ya ardhi yao, ya vitu vyao, hapana.
İnsanına yatırım yapıyoruz.
Sisi tunawekeza kwa watu.
Bu yüzden 70 çocuk yetiştiriyorum.
Kutokana na hivyo wanajitahidi kuangalia vituo vya watu yatima na wana watoto zaidi ya 70 ambao wanawaraise sasa hivi.
Önce iyi insan olmalarını gerektiğini,
Anachofikiria hao watoto wakiwa watoto wazuri, wakiwa wakubwa watu wazuri, maana yake italeta maendeleo zaidi.
sonra her birinin bir meslek sahibi olması gerektiğini,
Wakishakuwa watu wazuri, maana yake watakuwa na kazi nzuri vile vile.
sonra da bütün dünyayı
Wakishakuwa na kazi nzuri, maana yake watakuwa na umuhimu kwenye dunia nzima.
insan ayrımı yapmadan kucaklamayı öğretmek istiyorum.
Vile vile watakuwa ni watu ambao wasioleta ubaguzi kwa watu na watu, maanake watakuwa ni watu ambao wanaunganisha dunia hii kwa pamoja bila kuangalia rangi wala kabila wala utaifa.
Benim atalarım hiçbir yeri sömürmedi.
Katika maisha yake hakufikiria masuala ya kutawala nchi au kuwatawala watu, hakipendi hiko kitu.
Osmanlı'dan günümüze, Türk Cumhuriyeti'ne, Osmanlı'dan Türk Cumhuriyeti'ne
Ukiangalia kutokea kwenye Ottoman Empire mpaka sasa hivi Uturuki hii ambayo ipo sasa hivi,
biz ne kadar yardımsever olduğumuzu
kwamba kutokea Ottoman Empire mpaka sasa hivi wamekuwa wakisaidia watu si kwa nia ya kutaka kitu, na hiyo inajulikana
bütün dünyaya kanıtlamış bir ülkeyiz.
na dunia nzima imethibitisha hilo.
Ben de burada ülkemi temsil eden bir Türk kadınıyım.
Na yeye kama mwanamke wa Kituruki anaiwakilisha nchi ya Uturuki na mambo mazuri yanayotokea kule.
Afrika halkı da bunu çok iyi anlamış durumda ki
Kwa hiyo nchi ya Afrika sasa hivi wanaielewa vizuri kiasi cha kwamba
Tanzanyalılar bana sokağa çıktığım zaman Mama Turkey diye sesleniyorlar.
yani mpaka inavyofikia hapa Tanzania, akitoka hata mitaani watu wote wanamuita Mama Turki.
Ben de bu ismi çok seviyorum.
Naye mwenyewe hili neno sasa au hili jina sasa ametokea kulipenda.
Artık hiç kimsenin Yeşim demesini istemiyorum.
Yaani mpaka yeye sasa hivi hataki mtu amuite tena Heshima, amuite Mama Turki.
Kartıma bile Mama Turkey yazdıracağım.
Yaani hata business card yake imeandikwa Mama Turki sasa hivi.
Çok seviyorum sizi.
Anawapenda sana.
Napenda sana sana sana. Oh be. Okay, good.
Okay, good.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru timu yangu yote, nashukuru ambassador, balozi wangu wa Uturuki ambaye ananipa support kubwa sana, manager wangu Kaiki Siraji, nashukuru kocha wangu Rodi Mozi ananipa support kubwa sana. Nimejiandaa vizuri mpaka hapa unavyoniona, mind yangu iko safi safi safi. Napenda kuombea Tanzania kwanza itokeze kwa wingi tarehe 27 je na pambano langu dhidi ya mpinzani wangu Alvin Langubat kutoka Filipino.
Tegemea kuwapa Watanzania burudani ya namna gani?
Najua Tanzania wamekosa raha COSMAS Cheka muda mwingi sana. Raha yangu kwanza wanaijua. Nitaonesha ringi ninavyocheza, nitaonesha boxing ninavyocheza. Standard boxing. Unajua boxing standard boxing na boxer kuna bondia na kuna champion. Mimi si champion, no bondia. Mimi si champion. Nashukuru.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.